Tunaanza kwenye eneo la elimu ambapo Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye shule yetu ya msingi ya Juhudi kwa kipindi hiki cha miaka 3 ametujengea madarasa 4 na vyoo matundu 22 kwenye eneo la shule ya Juhudi pekee. Hakuishia hapo, kwenye eneo la shule ya msingi Mbrani ametujengea madarasa 6, mawili ni kwa ajili ya watoto wadogo na madarasa maalum kabisa na vyoo 6, na manne haya ni madarasa ya kawaida, lakini watu wanasukuma glass aluminium na mambo yanaenda vizuri. Hiyo ndio kazi inaendelea kufanywa na Chama cha Mapinduzi, lakini ndio kazi inayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye eneo letu la kata ya Ruvuma. Daktari Samia hakuishia hapo. Tulikuwa tuna uhitaji wa shule na madarasa. Daktari Samia alituletea shule mpya kabisa ya kisasa kabisa inaitwa Chief Mbano, na ndio shule ya kwanza ya mfano kwenye wilaya yetu ya Songea mjini iliyogharimu zaidi ya milioni 513. Daktari Samia hakuishia hapo kwenye eneo la shule. Alitujengea madarasa mawili kwenye shule kongwe ya msingi Ruvuma. Madarasa hayo yaliyogharimu milioni 38 na laki 5. Lakini pia Daktari Samia kwenye eneo hilo la shule hakuishia hapo. Alitujengea madarasa 4 yenye thamani ya milioni 88 kwenye shule yetu ya sekondari Ruvuma. Alitujengea choo matundu 12 kwenye shule yetu ya sekondari ya Ruvuma, lakini akasema haitoshi, na sasa ametuingizia milioni 278. Tunaenda kuanza ujenzi wa madarasa 11 na vyoo matundu 8. Hiyo ndio kazi ya Chama cha Mapinduzi na hiyo ndio kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye eneo letu la kata ya Ruvuma, kwenye eneo la elimu. Nani kama mama? Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Nani kama Samia Suluhu Hassan? Nani kama CCM? Tunaondoka kwenye eneo hilo la elimu. Mgeni rasmi apokee haya, na mimi nimesimama hapa kwa ajili ya kutoa shukurani kwa Rais Samia Suluhu kwa niaba ya wananchi wa kata ya Ruvuma. Mambo yanaenda vizuri na kazi zinaenda moto moto, na watu sasa wamechanganyikiwa, na kila siku tunapata taarifa ya watu wanataka kurudi nyumbani. Karibuni nyumbani wale wote mnaohitaji kurudi nyumbani. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ninaondoka kwenye eneo la elimu, tunaenda kwenye eneo la afya. Tukiwa tunaingia 2020, malalamiko makubwa yalikuwa huduma za kituo cha afya. Tuliwaomba wakazi wa Ruvuma, tukawaambia endeleeni kukiamini Chama cha Mapinduzi, na kwenye eneo la kata ya Ruvuma endeleeni kuniamini mimi, kwa sababu mbio naziweza, nguvu ninazo, na bado kijana. Baada ya kunipa tu tashirikiana na serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi na watendaji wote wa serikali walioko manispaa ya Songea na wa chama kuhakikisha kwamba kituo cha afya kinafanya kazi vizuri na huduma zinaenda vizuri. Nikuhakikishie mgeni rasmi, hivi tunavyozungumza sasa, mambo pale katika kituo chetu cha afya yanaenda vizuri. Tuna maabara ya kisasa kabisa, akina mama sasa wanapata huduma zote pale, hadi huduma za upasuaji. Juzi tumeleta na mashine pia ya usingizi. Tulikuwa kwenye mahangaiko ya kumpata daktari kwa ajili ya usingizi na mambo yanaenda vizuri. Na niendelee kutoa wito kwa wakazi wa kata jirani wanaotuzunguka, huduma zote za msingi zinapatikana kwenye kituo chetu cha afya Ruvuma. Karibuni sana na msio na shaka, huduma ni safi kabisa na mambo yanaenda vizuri.
Lakini niseme pia yajayo kwenye kituo chetu cha afya kata yetu ya Ruvuma, tulifanikiwa nikiwa na mkurugenzi wa manispaa na mstahiki meya, tulifika Dodoma kwa waziri wa TAMISEMI na tulianza mazungumzo na waziri wa TAMISEMI wakati ule wa ugeni wa makamu wa rais Mheshimiwa Philip Isdor Mpango. Tulikaa nao pale hotelini tukazungumza mambo, na baadaye akaniambia nenda kazungumza na mkurugenzi waandike mambo unayohitaji kwenye kituo cha afya, pandeni gari njooni Dodoma. Na tulifanya hivyo. Yajayo mgeni rasmi kwenye kituo cha afya Ruvuma, tutaenda kujenga hodi kwa ajili ya kina mama ya mapumziko ya muda mrefu. Tunaenda kujenga hodi kwa ajili ya kina baba ya mapumziko ya muda mrefu, na pia tunaenda kujenga hodi ya watoto na uzio wa kituo cha afya. Nani kama CCM? Nani kama Samia? CCM oye! Haya ndio mambo tulikuwa tukiendelea kuahidi tukiwa tunapita kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye eneo letu la kata ya Ruvuma. Tunaondoka kwenye eneo hilo, tunaondoka kwenye eneo la afya, tunakuja kwenye eneo la maji safi na salama. Mwaka 2020 tuliendelea kuwaahidi wakazi wa kata ya Ruvuma, pindi watapotupa nafasi sisi CCM tutahakikisha tunaenda kutekeleza mradi wa maji na kuhakikisha maeneo yote yatakuwa na maji. Nikuhakikishia mgeni rasmi, kwenye mtaa tuliokuwa Ruvuma chini tumeshaanza na tumeshamaliza zoezi la maji, yamebaki maeneo machache. Ulikuwa mradi wa COVID, ambapo sasa kuna baadhi ya maeneo tunachokisubiri ni watu sasa wenyewe kuingiza maji, ila tumewajengea na vituo vya maji karibu 22. Nani kama CCM? Lakini tukiwa tunaendelea, kwa sababu ilikuwa ahadi ya kata mzima, tumefanikiwa kupata taarifa na nafikiri Mwenyezi Mungu akipenda, kabla ya mwezi wa 10 wakandarasi wataendelea kuwa barabarani kwa maana ya kujenga sasa mradi mkubwa unaohusisha miji 28 ambao waziri mwenye dhamana alikuja kusainia mkataba huo kwenye wilaya yetu ya Songea mjini pale Matarawe, na mradi huo sasa Wachina wako kazini, lakini na kwetu sasa muda sio mrefu unaenda kuanza. Tunaenda kutibu kero ya maji. Mama Samia ana lengo la kumtua mtoto mama ndoo wapi kichwani. Nani kama Samia? Nani kama Samia? CCM oye! Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, hatukuishia hapo. Tukiwa tunaendelea kuomba ridhaa mwaka 2020 tulikuwa na changamoto kubwa ya miundombinu, na hasa kero kubwa ya wakazi wa Ruvuma pamoja na mimi ilikuwa ni lami. Waswahili wanasema hata ukipata kidogo, kazi ya kwanza ni kushukuru. Niko hapa kwa ajili ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Tumeanza kuijenga lami kilomita 1 yenye gharama milioni 455 ambaye itakuwa na taa za barabarani, na naamini kabisa utapoanza mwezi huu wa 6 kabla hujaisha tutakuwa na taa za barabarani zinawaka na lami tunatembelea kwenye kitu cheusi kinawaka hivi. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Hiyo ndio kazi ya Chama cha Mapinduzi na hiyo ndio kazi ya CCM. Lakini hatujaishia hapo kwenye miundombinu. Tumeendelea, tumejenga daraja yenye thamani ya milioni 50 pale Kipera tulipopita, milioni 52 nafikiri mmeiona. Lakini tumeendelea na zoezi la kujenga mitaro Ulamboni, na sasa tunajenga ukingo kwenye pale Ulamboni ambapo tunatenganisha kati ya Ruvuma na Mfaranyaki, na ukipita pale mambo yanaenda vizuri kabisa, na tutaenda kujenga na daraja pale, thamani yake itakuwa milioni 152 kwa mujibu wa injinia wa TARURA. Nani kama CCM? Lakini hatukuishia hapo, hatukuishia hapo kwenye eneo hilo. Tumeenda kujithamini barabara 79 tukiwa na mainjinia wa TARURA ambazo hazikuingia kwenye mpango wa kuchonga, na ifikapo mwezi wa 7 wa 8 tutaanza kuzichonga barabara hizo 79 kwa awamu. Maana yake ni nini? Maana yake Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unaendelea na mambo yanaenda vizuri. Tupelekee salamu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba kazi tunaiona na sisi hatuna cha kumlipa. Tulichojipanga sisi kata ya Ruvuma, ifikapo 2025 hatuna rais mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Nani kama Samia? Lakini pia tuliendelea kufanya vitu vingi. Tulijenga vivuko kwa Masanga, tulijenga vivuko Kipera, na tunaelekea kwenda kujenga daraja Kisonga Kipera lenye thamani ya milioni 50 kama lile, na mainjinia wako mzigoni wanaendelea kusaka fedha kwa maana ya kwenda kujenga. Mambo yanaenda vizuri kwenye eneo la kata ya Ruvuma. Lakini 2020, ndugu mgeni rasmi, tukiwa kuja kuomba dhamana, maeneo ya Kipera, Kisonga, kwa Masanga na Kipera zote zilikuwa na changamoto kubwa sana ya umeme. Nguzo walikuwa wanazisikia kwenye hadithi. Tukaambia endeleeni kukiamini Chama cha Mapinduzi. Hivi leo ninavyosema, Kipera zote zinawaka umeme, kwa Tembo kuna waka umeme, kwa Masanga kuna waka umeme. Tumebakiwa na changamoto ndogo ndogo za nguzo 2, 3, 4 kwenye maeneo tofauti, ambapo juzi tu nilikuwa na meneja TANESCO nikimwomba aendelee kuhakikisha na nimalizia changamoto hii Ruvuma, kwani Ruvuma iko jirani sana na mjini. Na uzuri meneja TANESCO ni msikivu sana, ameniahidi Jumatano anakuja kuendelea kufanya survey na injinia yake atakuwa wapi mtaani kuona namna gani wanaenda kutumalizia tatizo la nini la umeme. Nani kama CCM?